Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Ninamshukuru Mungu, huyu Mungu wa mbinguni. Ninasema aksanti kwa kunilamusha na kunionyesha mapambazuko ya usubuhi. Haingelikuwa yeye kama mimi silamuki. Lakini kwa ajili ya huruma yake na upendo wake amenilamusha. Ninapolala ninafananishiwa kama vile na mufu. Yenye tu inatenganisha mufu na mzima ni hiyo pumzi wakati ninapolala. Na Mungu akitosha pumzi yake hapo kwenye mimi niko kwenye usingizi, siwezi nikalamuka. Ndio maana kulala na kulamuka ni neema, ni kushukuru Mungu, ni kusema aksanti kwa kunilamusha, kwa kunionyesha mapambazuko ya busubuhi. Ninamshukuru pia bale batu bote benye banakuwaka bako bananifuatilia hapa kumazabau ya dunia yote mzima. Kwa kweli Mungu awabariki. Kuna wale watu wenye wako muinchi yenye hawana mega, hawana imite, lakini wanajitahidi kwa kukuwa nafuatilia mahubiri ya hapa kumazabau ya dunia yote mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina mimi naitwa Francine Monebatu Ana. Mimi pia ni mhubiri tu, mubale bale bahubiri wenye banakuwaka banatangaza neno la Mungu dunia yote mzima. Tunatangaza neno la Mungu kwa roho na kweli. Tunatangaza neno la Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
You are Yahweh. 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 Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. Oh.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu cha Luka. Luka 12 mstari wake wa 16. Tunashuka mpaka kumstari wa 20. Luka 12 mstari wake wa 16 inasema hivi. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Akawaambia mfano akisema, shamba la mtu mmoja mwenye utajiri. 17 nasema hivi. Akaanza kuwaza katika moyo wake na kusema, nifanye nini maana si nafasi ya kuweka mavuno yangu. 18 nasema hivi. Akasema hivi, nitavunja nyumba yangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka mavuno yangu na vitu vyangu.
19 inasema hivi: kisha nitaiambia roho yangu na nafsi yangu, una mali nyingi ulizoweka miaka mingi, pumuzika sasa, kula na kunywa na ufurahi. 20 nasema hivi: kisha Mungu sasa akamwambia mpumbafu weye, usiku wa leo nahitaji roho yako. Sasa vile vitu vyenye uliweka bitabakia vya nani? Kwa lugha nyingine, vile vitu vyenye uliweka, ile akiba yenye uliweka, bitakula nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kweli huyu ni mpumbafu. Kama gisi maandiko yanasema, huyu ni mpumbafu na ni mpumbafu. Ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni. Ni vigumu. Haiko rahisi tajiri kuingia mbinguni. Kwa sababu kila tajiri yote hakuwake anayua kama hivi vitu halivipata kwa ajili ya Mungu. Hanakuwaka anayua tu kama ni maarifa yake, akili yake, ndio maana alipata hivi vitu vyote vyenye iko navyo. Na kila tajiri hanakuwaka nafasi, hanakuwaka na mahali yenye anakuwaka anawekeza vitu vyake. Kuna wale wenye wanakuwaka wanatia mali yao kumashamba. Unakutana mtu mmoja iko na maaktari, yaani ule ni tajiri, anakamata ile mali yake anaitia mukilimo. Na kuko huyo tajiri pia, yeye ni tajiri kweli, anakamata mali yake anaitia mumagari. Unakutana mtu mmoja iko na magari 20, magari 10, zote ni za kwake. Huyo naye alikamata mali yake akaitia mwa hiyo biashara yake ya nini, ya magari. Kuna wengine pia naye anakamata pesa yake, ni tajiri, anasema mie hii franga yangu nitie fasi gani kusudi iwe inazala. Anakamata zile franga zake zile anaziweka pia mu business ya manyumba. Unakutana mtu mmoja iko na manyumba maelfu, unakutana kaka village kote aka ni kake tu kayeye kama nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu mpumbafu yeye alikamata yake makuta yake akaitia mkilimo, akaanza lima, akaanza lima. Alipomaliza kulima akapanda. Sa alipopanda sasa akaona kweli mimea inakuya kabisa inatipuka. Bali maji bote benye biko wananisikiliza hapa banajua hii habari ya kilimo. Hata mie naye nilikuwa pia mlimaji. Unapoona biashara nani, unapoona mimea inatoka mshamba inakuwa munivo ya chini chini hivi, hapo ndio kwenye mlima anasemaka hapa mie mimi nafaidika, hapa mie mimi naomba. Ile saa inatoka mubudongo ile njo inakuonesha kama hapa mie mimi nafaidika na hapa mie mimi naomba. Bali maji wanajua hili. Sasa huyu mpumbavu yeye alipoona kabisa mimea yake, mpunga yake, wala maragi yake, wala miogo yake, mimea yoyote ile yenyewe anajua alipanda. Kwa sababu maandiko hainiambie kama alipanda mumea gani. Mumea ni mumea tu. Inaweza kuwa maragi, inaweza kuwa mpunga, inaweza kuwa kalanga, inaweza kuwa miogo, inaweza kuwa mihindi. Yote ni mimea. Sasa akaona kweli inakuja kabisa inatipuka tipuka. Anasema hapa nitavuna mabiroro na mabiroro. Ile biroro inakuwa ni saki yenyewe inakuwa double, inakuwa saki ya kabambi. Akaanza uza zile masaki. Olia shukuru Mungu kusema huyu Mungu wa mbinguni ndio mwenyewe ananipatia, ananibariki, ananipa hii mimea kuchipuka. Yeye anaanza waza sasa mumafikira yake mwenyewe kusema kweli hapa mie mimi nafaidika. Anaangalia hii shamba yangu, sina nafasi kwenye mie nitaweka hako hii mavuno.
Mpumbafu anaendelea na waza vile, Mungu yuko anamwangalia tu. Mungu anaangalia kusema labuda atashanje mind yake, atashanje akili yake, lakini wapi? Kwa sababu ya nini? Akili yake haikukua kusema kama hii mimea hii kama mimi napata, kama inafaidika ni sababu ya Mungu. Yeye hakujua vile, aliona tu ni nguvu yake, akili yake na bahati yake. Basi akaendelea na waza vile, mie kweli kabisa mimea inakuya. Anaangalia nyumba yake, anasema hii mimea yo, hii mimea yote yenye komu, swate mpunga, swate mchele, swate maragi. Hii maragi yangu yenye mimi navuna, hii mpunga yangu yenye mimi nitavuna humu, sina nafasi ya kuiweka. Anaanza waza. Na katika kuwaza njo munakuyaka vitu vyote. Kuwaza njo munakuyaka mabaya na njo munakuyaka mazuri. Na katika kuwaza kuna kuwaka nafsi mbili, nafsi ya Mungu na nafsi ya shetani. Iko pale, iko na kuambia kile kenye weye utafanya. Sasa yeye akakubali nafsi, roho ya shetani. Akasema okay, nitavunja hii nyumba hii niijenge tena. Kweli, na kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, na akamupa nguvu na akamupa kila kitu kabisa cha kujenga ile nyumba. Akabomola ile nyumba, akajenga kubwa kabisa. Sasa alipojenga kubwa, olia ashukuru Mungu. Akaambia roho yake kusema, roho yangu sasa hapa weye pumuzika. Unaanza sasa kukula na kunywa na ufurahi. Anashindwa kushukuru Mungu. Basi akabomola ile nyumba. Alipobomola ile nyumba akajenga, mimea nayo ikaendelea kufanya nini? Ikaendelea inakomala, mwisho akafika akaikata, akavuna. Alipovuna akaitia mule mnyumba. Ona sasa kwenye Mungu alisirikia sasa. Ona sasa kwenye Mungu aliona huyu mwanadamu anakosa kunishukuru mie, anashukuru shetani, na shetani hana mamlaka kwa ajili yangu mie Mungu. Nitamuonyesha kama hiyo roho na hiyo nafsi yenye iko nayo, mwili yenye iko nayo, ni mie Mungu wa mbinguni ndio mwenyewe nilimpatia nayo. Olia kamate anavuna shamba. Olia kamate tu kidogo tu ya malimbuko. Akamate kidogo tu ya malimbuko kusema acha ile nipeleke kukanisa nishukuru. Akashindwa. Yeye aliposhindwa tu kutosha malimbuko. Kila mlimaji anajua hili. Mlimaji wa kiroho mwenye anajua Mungu. Tunapolima na kuvuna tunatoshaka kidogo, inaitwa malimbuko. Tunapeleka kukanisa, Mungu nani pastere anaiombea na Mungu wa mbinguni anaibariki. Kwa sababu pastere yeye ni wa kuomba tu, lakini mwenye kazi, mwenye kufanya kila kitu kwa mwanadamu ni Mungu. Sasa huyo mpumbafu yeye akashindwa kutosha malimbuko apeleke kukanisa baiombeye. Mungu akamwacha. Alipomaliza kuvuna akamwambia wazi, weye mpumbafu weye, usiku wa leo nahitaji roho yako sasa. Mungu akisema leo hii nahitaji roho yako, hata hapa kwa madhabahu mimi siwezi simama hapa. Kwa sababu mimi nasimama hapa kwa sababu niko na roho na niko na mwili. Ni vitu mbili vinaendana pamoja. Roho haiwezi tumika bila mwili na mwili naye haiwezi tumika bila roho. Hii mwili ni nyumba ya roho. Nahitaji roho yako. Mungu akakamata ile roho, ule mpumbafu akakufa. Alipokufa sasa, bile vitu sasa bilibaki vya nani? Kwa sababu maandiko hapa mimi naniambia kusema, maandiko hainioneshe kama nani mwenyewe aliachia hivyo vitu, na vitu vikabakia hivyo, serikali ndio inakuwaka inaikamata, kama ana bandugu na bandugu banaikamata. Na hii dunia ya leo hii, kama mwenye vitu vyake hakuacha naandika kusema hivi vitu vyangu mie vitakuwa ni vya mtu fulani, serikali kwake inaipatia ndugu, serikali kwake inaikamata, swate anakula hayo wala anapatia mayatima, kama ni serikali yenye kujua Mungu. Kwa sababu hapa kwa serikali tuko na njia mbili pia. Kuko wale wenyewe wanapenda Mungu na kuko wale wenyewe wanapenda shetani. Kama hivi vitu viliangukia kumadaraka ya wale wenyewe wanapenda shetani, vile vitu vinakuliwa tu, havitapatiwa yatima wala mjane. Lakini kama ni madaraka yenyewe iko na nakutaniwa, hii habari inakutaniwa kubale wenyewe wanapenda Mungu, batakamata hivyo vitu banavipatia mayatima wala banavipatia bajane. Huyu mpumbafu shetani alimwingia mumafikira na kaanza kumuonyesha vitu vyenye habiko eko, vitu vyenye habiko sawa. Njo kwa maana huyu mpumbafu alianza kujivuna, alianza kujitapa, kusema hivi vitu vyake vyote yeye atajenga nyumba kubwa kusudi biwe mule na apumuzishe roho yake. Na alipumuzisha mzuri kabisa. Juu unapokufa unakufa hauna ndoto ya yenye utalota. Alipumuzisha, yani ile kupumuzika yenye alisema yeye anapumuzisha mwili wake na roho yake ikule sasa na ikunwe. Alipumuzisha sasa. Pale alipumuzisha. Na sisi ba leo sasa, hii ni ya zamani, ni ya Biblia ya mpumbafu. Na sie ba leo sasa, Mungu anatusabia pia na sie tuko wapumbafu munjia ingine. Unaweza kuwa wewe ni mpumbafu, hauko mwa njia ya mauti, kwa sababu hasira ya Mungu ilishaka kupunguka. Na kama hasira ya Mungu ilishaka punguka, Mungu yuko na njia ingine ya kuleta emu hasira. Unakutana huyu mtu anatembea lakini alishaka kufa zamani kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii generation yetu ya leo hii, unakutana mtu ako na kazi ya bien, ako na gari ya bien, anapata cheke kweli ya kuonekana. Olie ashukuru Mungu kusema hii cheke hii niliipata kwa ajili ya Mungu. Mungu hangenipatia hii pumzi, Mungu angenigonjwesha, singepata nguvu ya mie kwenda kule kukazi. Sie generation ya leo tuko tunasababu hiyo. Na tunahesabu kwa sababu ya nini? Kuna mapasteri wanatuhubiria kusema Mungu ananyeshesha mvua kwa watu wote. Ndiyo, ananyeshesha mvua kwa watu yote. Mungu haezi ona kwenye unateseka, kwenye unaumia, akosa kakusove. Hapana, ananyeshesha. Lakini acha nikwambie kitu moja. Ananyeshesha mvua kwa watu wote. Hamuwezi kuwa sawasawa na ule mwenye yeye akipata cheke yake, akienda kukazi, anapiga magoti na kusema Mungu wa mbinguni uinuliwe. Hamwezi kuwa sawa. Wewe mwenyewe unapataka cheke yako, unapataka kazi yako bila kushukuru Mungu, hamwezi kuwa sawa. Unapata cheke unajivuna. Unatudharau shi wenyewe tunapataka dolari 10 kumwezi, dolari 20 kumwezi. Wewe unapata dolari 100 kumwezi, dolari 110, 100 kuwiki mbili. Unaanza kutudharau, unaanza kutuvimbisha, unaanza kujivimbisha. Wewe ule mwenyewe unaanza kujivimbisha vile. Na wewe ule mwenyewe uko na dharau pengine kwa sababu wewe cheke yako. Cheke ni kusema makuta. Mtu kama anafanya kazi anakuwaka anapewa makuta mfanyakazi. Sasa wewe mwenyewe unapewa ile cheke, unaanza dharau huyo mtu mwenyewe hapewi ile cheke, hana popote pale pa kutoshea zile makuta. Mungu tayari weye anakuhesabu kama weye ni mufu ulio hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kweli generation yetu ya leo hii unakutana bako banafanya kazi, banakuambia kusema mimi nafanya hii kazi hii.
Ikifikisha miaka fulani nikale chini sasa, nirelaxe, nikule, nikunywe, nianze travel, nianze panda panda. Unajua kama ukifikisha mwele miaka utakuwa kwa mzima. Kama haukufe, huenda unaweza kuwa kwa mgonjwa. Sasa na ukishakuwa mgonjwa sasa utapanda zile mamviazi unaenda na una travel. Utakula zile franga. Zile franga zinaanza kula nani? Hospitali. Ni kwa sababu ya nini? Shetani alishatuingia sana ndani ya masikio na kukuonyesha kusema hii mali yako hii ikishafika muda fulani utapumuzika, unaanza kuikula. Shetani anakudanganya. Nikiona hapa Marekani kwenye niko hapa, bazee bengi sana ni wagonjwa. Bengi ni wagonjwa. Tena nakutana magonjwa, yani magonjwa ya zile za buzito buzito. Unakutana pako beko na makanser, pako benye biko na dementia, akili yao tena haitumiki, pako benye wanapooza. Sasa kama ule mtu alipata pesa yake na akasema ya kwamba hizi pesa zangu hizi, saa yenyewe mimi nafika miaka fulani ya kuretire, miaka fulani ya kupumzika, nianze ikula. Kama alisema vile, huyo Mungu wa mbinguni alimsabia kama yeye ni mufu aliyekuwa hai. Sasa unaanza magonjwa sasa, magonjwa sugu, hauyui wapi kwenye ulitosha ile magonjwa. Ulisema sema tu, haukujua kitu gani kenye kitatokea kule mbele. Unaanza tu kusema sema, nikipata hizi makuta nitaanza travel. Mimi ushauri wangu kwa leo hii, kwa hawa watu wote wenyewe watanifuatilia, unapopata pesa yako na unaipangia mipango, panga mipango pamoja na Mungu wa mbinguni. Unapopanga mipango yako pamoja na Mungu wa mbinguni, hautakuwa mpumbafu kama vile huyu mpumbafu mwenye alilima shamba yake na akavuna mavuno mingi, akaanza kuwaza mabaya. Aliwaza mabaya. Unapopata fulani pesa yako, shukuru Mungu, mwambie Mungu aksanti. Haingelikuwa wewe kunipatia hii pumzi, haingelikuwa wewe kunipatia hii pesa kama mimi sikupata hii makuta. Kwa sababu nguvu na pumzi yenyewe ulinipatia wewe Mungu ndio ilisababisha mimi niende kukazi, ndio inasababisha mimi nipate hizi makuta. Lakini kama wewe unazipata tu na ushukuru Mungu, kwa kweli ndugu yangu, Mungu anakulinganisha na huyu mpumbafu. Wewe utakuwa unatembea lakini ulishaka kufa kiroho zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo ni siku ya leo ya kujiuliza kusema hivi, Mungu wangu, kwa kweli mie kabisa nilishakuwa mufu aliye hai? Ni swala ya kujiuliza. Methali naye anatuambia hivi kusema, afadhali unatia akiba yako mbinguni. Ni Methali 6:20. Afadhali unatia akiba yako mbinguni kulikoni kutia akiba yako hapa duniani. Akiba ni kama vile benki. Tunakamataka franga zetu tunatia mubenki. Olie tukamate zile franga tuidivize par deux. Tuitie mubenki na ingine tuitie mbinguni. Kwa sababu kule mbinguni kule hakuna yake nondo, nondo hata niseme muswa. Hakuna yake muswa. Mema andiko nasema nondo. Hakuna muswa na hakuna kutu. Kila mtu anajua kutu. Kutu inatokeaka pale ku kitu cha chuma. Mbele ya kusema ile chuma ikatike, inaanza kwanza nini? Kutu. Ndio maana Mungu anatuambia weka hayo kule mbinguni. Huyu mpumbafu huyu angelijua kuweka hii akiba yake ya bulimaji mbinguni, ndio ile malimbuko. Hange nani? Hange kufa. Lakini kwa sababu Yeye hakuweka hakiba yake mbinguni. Ndio kwa maana Mungu alimwambia kusema hivi, weye mpumbafu, kiwelewele mulugha ingine, duru, nahitaji roho yako usiku wa leo. Pale hakuna cha kujitetea, hakuna cha kufanya chochote. Kwa sababu ya nini? Weye kwanza ulitangulia kuonyesha kama vitu vyako ndio vya maana mbele ya Mungu, kuonyesha kama ile vitu vyako ndio vyenye vitakuweka milele na milele na vitakufikisha mpaka mbinguni. Kumbe ukasahabu ile mawazo yenyewe ulikuwa nayo wewe mpumbafu ni ya kukubeba kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muda wako sasa mie na weye kutafakari, kuwaza, kusema eske mimi kweli mimi nalinganishiwa na huyu mpumbafu? Eske kweli mimi niko mutu mimi natembea lakini nilishakufa kiroho? Ni muda wako mimi na wewe kutafakari. Tia mkono juu tuombe Mungu. Tia mkono juu tuombe Mungu. Asante. Asante dada. Tia mkono juu. Ninajua shetani iko nawaambia mwa vijana kusema usitie mkono juu, angalia umati wa watu. Achana na shetani. Shetani kazi yake ni kudanganyana tu. Tia mkono juu mama. Asante mama, asante baba, asante kaka. Naona watu wengi kabisa wanatia mikono juu. Asante. Acha tushukuru Mungu kwa ajili ya kujitambua kwa kweli wapi kwenye huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea watoto wako hawa ambaye wamejitambua. Wamejitambua ya kusema ya kwamba kwa kweli walikuwa wapumbafu. Lakini Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema na ukweli na upendo, Baba uwasaidie wakuone kama wewe ndiyo mwenye vitu vyote. Wewe mwenye utajiri. Mwanadamu anapopata utajiri, anapopata pesa, ni wewe Mungu ndiye unampatia nayo. Baba, asante kwa maana wamejitambua na kusema kwa kweli walikuwa ni wapumbafu. Wako wanatembea lakini tayari walikuwa walishakufa kiroho. Baba, uwasamee kabisa na uwarudishe kwenye mstari ya ukweli na haki. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafika muda mzuri wa kuombea wagonjwa. Kila wote mwenye iko na nitizama hapa, hii ni madhabahu ya dunia yote mzima, pembe ine yote ya dunia, kila lugha, kila kabila yote iko na nitizama hapa. Wewe kama unafasi kwenye kuko kuna kuumiza, mie sipajui, lakini wewe ndio unajua pale kwenye pako panakuumiza. Tia eko mkono, tuombe Mungu wa uponyaji. Mungu wetu ashindwe na chochote kile. Mungu wetu yeye vyake vyote havikuwake na maumivu. Tia mkono pale kwenye pako panakuumiza, tuombe Mungu. Mungu ni mponyaji. Hata ile yenye inashindikana kwa wanadamu, kwake yeye inawezekana. Tia mkono juu. Tia mkono pale kwenye pako panakuumiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu, Mungu mponyaji, ni wewe uliponya vipofu, viwete, ukaponya hata wafu ulifufua. Baba, ninatia watoto wako hawa kwa imani, wanahitaji uponyaji. Ninakuita Mungu, wewe ni Mungu ambaye uliponya kila magonjwa sugu yeyote ambaye ilishindikana kwa wanadamu, kwako wewe iliwezekana. Wewe ni Mungu ambaye kuna mwendawazimu ambaye alikuwa kwenye makaburi miaka mingi, lakini alipokuona tu wewe Yesu Kristo na akapata uponyaji.
Baba, ninakuita hata iwe magonjwa modele gani, Yesu ponya, ponya Baba, ponya Yesu. Wanadamu wanalia sana usiku na mchana, wakihangaika huku na huko, wakilalamika, kila mtu kwa magonjwa yake, kila mtu kwa maumivu yake. Baba, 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 wasaidie. Baba, leta uponyaji, kwa maana kitanda hakitakusifu, lakini wakiwa hai watakusifu Mungu. Oh, haleluya! Waponye Baba, waponye. Nina matumaini ya kwamba utawaponya, kwa maana vyako vyote havina maumivu, shindano yako ina maumivu, kinini yako ina maumivu. Baba, leta uponyaji kwa ajili yao, dunia yote mzima, na wengine wako kwenye mabitanda, na wengine wako kwenye manyumba, wanakosa cha kufanya, wanaamua tu basi wabaki kunyumba na maumivu yao, wanalalamika. Yesu, watembelee wote Baba, watembelee Yesu, watembelee Mungu, ukawaponye, ukawaguse kila umoja kwenye nafasi yake. Baba, asante, ninaamini mimi ni kukulilia tu, mimi ni kuomba tu, mimi ni kuwasemea Baba ukawaponye, lakini uponyaji unatoka kwako, uponyaji unatoka kwako Baba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea wagonjwa wote, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafika muda mzuri wa kumaliza somo, tunataka kwenda manyumbani. Mungu awabariki kwa kunifuatilia kwa hii masaa yote ambaye ninashimama hapa kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Acha nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uzima, Mungu mwenye utukufu, ninakushukuru Baba kwa masaa yote ambayo ulinisimamisha hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Baba, sio nguvu yangu wala kupenda kwangu, lakini ni nguvu yako na uwezo wako wa mimi kusimama hapa kwa madhabahu yote mzima, masaa yote hiyo ambayo umenitumikisha hapa. Ninasema asante Jehova, ninasema asante El Shaddai, ninasema ubarikiwe, asante Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru hivyo, amen. Batu yote mwende na amani ya Yesu Kristo. Amen.